Mbunge wa Hamburg huko nchini Ujerumani, Olga Petersen, amekimbilia nchini Urusi akiliambia gazeti la Bild kwamba alihofia watoto wake wangechukuliwa na serikali ya Ujerumani kwa sababu ya kuonekana kwake kumuunga mkono rais wa Urusi Vladimir PUTIN. Petersen aliondoka Hamburg na watoto wake mwezi uliopita, hali iliyosababisha uvumi mkubwa kuhusu alipo. Wiki kadhaa kabla ya kutoweka kwake, chama chake, chama cha mrengo wa kulia cha Alternative for Germany AfD, kilimfukuza kutoka kwenye kundi lake la Hamburg kwa kusafiri kwenda Urusi kama mwangalizi wa uchaguzi mwezi Machi na kutangaza kwamba uchaguzi huo ulikuwa wazi, wa kidemokrasia na huru. Alexander Brod, mwanachama wa baraza la rais wa Urusi la jamii ya kiraia na haki za binadamu, aliliambia shirika la habari la TASS wiki iliyopita kuwa Petersen alikuwa amehamia Urusi na watoto wake watatu kati ya wanne. Petersen alivunja ukimya wake siku ya Ijumaa. "Kweli nimewatoa watoto wangu nchini," akiliambia gazeti la Bild. "Nataka kujua kwamba watoto wangu wapo salama na kwamba wanabaki katika uangalizi wangu. Bila watoto wangu nisingeona maana yoyote ya maisha." Kwa mujibu wa maelezo ya Brod, wafanyakazi wa kijamii walikuwa wameanza taratibu za kuwachukua watoto hao watatu, wote ambao wako katika shule ya msingi, ili wawe chini ya uangalizi wa serikali. Petersen hakutoa maelezo zaidi kuhusu madai hayo ya jaribio la kuwachukua watoto wake, na Bild lilitilia shaka madai hayo likisema kuwa watoto hao waliripotiwa kwa wafanyakazi wa ustawi wa vijana kutokana na matatizo ya tabia. Mwenendo wa kuunga mkono operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ni kinyume cha sheria huko Hamburg, na mahakama ya jiji hilo ilimhukumu mtu kifungo cha miaka 3 gerezani mwezi Mei mwaka jana kwa kushiriki mawazo yanayounga mkono Urusi na kutumia alama ya Z iliyochorwa kwenye baadhi ya magari ya kijeshi ya Urusi yanayofanya operesheni katika mzozo huo kwenye chaneli yake ya Telegram. Ingawa hakukuwa na kesi za jinai dhidi ya Petersen, aina yoyote ya kifungo gerezani ingesababisha kupoteza uangalizi wa watoto wake. Mahakama za Ujerumani pia zinaweza kumvua mzazi haki za uangalizi ikiwa wanachukuliwa kuwa wakatili, wenye vurugu au wazembe. Ingawa Petersen amefukuzwa kutoka AfD huko Hamburg, bado ni mwanachama wa bunge la mkoa na ataonekana kwenye karatasi za kura kama mgombea huru katika uchaguzi wa wilaya ya Hamburg Jumapili. "Nitabaki kuwa mwanachama wa bunge la Hamburg na nitatekeleza wajibu wangu kwa kadri ya uwezo na imani yangu," aliliambia gazeti la Bild, akiongeza kuwa atahakikisha usalama wa watoto wake kabla ya kuamua kama anafaa kwa hatua za kisiasa tena. Sasa huyu hapa DJ Sma ambaye anazungumza naye kuhusiana na hatua hii na ina maana gani katika masuala ya demokrasia yanayohubiriwa huko Ulaya.
Nakumbuka hapa juzi kati tulikuwa tunaongelea baada ya Traore kuongeza miaka 5 kwenye GPS, kukawa kuna mjadala kidogo kuhusu swala la kiuongozi na demokrasia na vitu kama hivyo, na kukawa kuna mitazamo tofauti kwa baadhi ya panelists, na mimi nikaongelea nikasema, kwanza nina makala ambayo niliyatoa nikayatoa ambayo yako very detailed, yako SNS pale. Je, demokrasia ndo mfumo sahihi wa kiuongozi kwetu? At the end of the day nikasema kwamba mimi binafsi siamini kwa mfumo hizi ambazo tumezitengeneza sisi binadamu. Naamini kwamba kiongozi ndo muhimu kushinda mfumo, kwa sababu at the end of the day tukiwa na kiongozi sahihi ndo atatengeneza mfumo sahihi, na hata tukiwa tuna mfumo lakini kiongozi aliyoko sio sahihi. So hii ni dalili ambayo tuna Afrika tunaambiwa kwamba hatuna demokrasia na ni watu ambao tunatakiwa tujifunze kutoka nchi za nje, especially nchi za wenzetu wa Ulaya na Marekani, kwamba wao ndo wafuatiliaji wazuri wa demokrasia. Lakini Mungu huwaga na jinsi yake ya kuonesha vitu. Sasa kuna tukio la mbunge wa Ujerumani ambaye kaamua kukimbilia Urusi kwa sababu ya usalama wake na familia yake, na sababu ni kwamba yeye ana mrengo tofauti au ana mtazamo tofauti na viongozi ambao wako madarakani. Yeye ni mtu ambaye anakubaliana kwa kiasi kikubwa au anasupport anachokifanya PUTIN, ambacho ni kinyume na serikali iliyoko madarakani ya Ujerumani ya Scholz, ambao wanaamini PUTIN anafanya kinyume. Sasa kwa nini tunasema hivi? Wenzetu katika vitu ambavyo huwa wana preach kwetu sisi, wanahubiri kwetu sisi na kutuambia kwamba sisi wa Afrika tunatakiwa tufate vitu vikubwa viwili. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa freedom of speech, uhuru wa kuongea, kwamba kila mtu ana uhuru wa kuexpress na kusimamia mtazamo wake. Especially kwa Marekani kuna kitu kinaitwa First Amendment ambayo ni freedom of speech. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni demokrasia yenyewe. Demokrasia ni kwamba kila mtu ana mrengo wake as long as hauhatarishi taifa au haumdhuru mtu. Sasa yeye kwa vile alikuwa na mrengo tofauti, wametishia, na wakati tukisoma kwenye makala na uhakika utawasomea wana Fuse, wana SNS waelewe, alisema nimehofia mimi hata watoto wangu wataninyang'anya watoto wangu kwa sababu siendani na mrengo wa serikali ambayo iko madarakani. So ukiangalia wanachokipreach, wanacho kitu ambacho wanakihubiri na uhalisia ni vitu tofauti. Na haya matukio huwa yapo mengi. Hii imekuwa ni high profile, yani ambayo imeonekana zaidi tofauti na mengine mengi ambayo huwa yanatokea hapa kati. Tukio lingine ni mmoja wa watu ambao wamekuwa FBI zaidi ya miaka 12 na ametoka, wanamuita whistleblower. Ni mtu ambaye ameamua kujitoa mwanga kusema ukweli. Anasema wameninyima clearance mimi kwa sababu baada ya kuniangalia na kuona kwamba mimi kuna baadhi ya vitu binafsi sikubaliane nao, mfano niko against vax regime. Vax regime ni wale watu ambao wanapush watu wachukue chanjo, watumie chanjo hivi. Yeye yuko dhidi yake, lakini yuko dhidi baadhi ya policies za serikali ya Marekani. Kwa hiyo at the end of the day wameamua kumnyima clearance, lakini sio kwa sababu ya utendaji wake. Utendaji wake umeonekana uko vizuri, ndio maana ana miaka 12 kwenye FBI. Huo ni mfano wa pili. Mfano wa tatu ni Macron. Juzi kulikuwa kuna uchaguzi wa kwenye wabunge na akashindwa kwenye bunge, yaani chama ambacho kilikuwa kina mrengo tofauti na yeye kikamzidi. Matokeo yake kaamua kuvunja bunge na kuitisha uchaguzi mwingine. So utakuja kuona kwamba kile kitu ambacho anatuambia sisi demokrasia, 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 wao kinapokuwa kinaenda kinyume na wao wanaenda kinyume na hicho. Na hata juzi Biden hapa kuna kitu ambacho kimeenda sana waga, sikutaka kukiongelea kwa sababu sio kila mtu anaweza akaelewa, lakini alitumia veto ya kiraisi kublock mswada wa crypto wa kuruhusu watu wawe wana uhuru zaidi wa kutumia crypto, kwa sababu wanataka kupush kitu kinaitwa CBDC, Central Bank Digital Currency. So at the end of the day, hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tunaviongelea sana hapa SNS na wanafunzi ambao wanafuatilia na kwenye yale makala ni very vitu huwa ndo tunasema kwamba ipe muda, muda utakuja kudhihirisha ukweli. Kwa hiyo hii ni baadhi ya mifano kati ya mingi ambayo inaonyesha kwao demokrasia sio kama wanavyotabiri wao. Na I can tell you, iwapo hivi vitu vingefanywa na Waafrika au viongozi wa Afrika, basi wangeambiwa sisi hatufuati demokrasia, sisi hatuheshimu freedom of speech, hatuheshimu haki za binadamu. Umeona eh? Na yule mdada tushai kuona kuna baadhi ya viongozi ambao walipewa hata hifadhi kutoka nchi zetu za Kiafrika kwenda kuchukuliwa kule Ulaya simply because walikuwa wako kinyume na baadhi ya serikali hizi za Kiafrika, lakini pia hali yao ya kiusalama kuhatarishwa. So hichi kimetokea kwao. Kwa the end of the day inabidi tuwe makini sana. Mimi huwa napenda sana wana SNS na wana Fuse tuwe tunaangalia vitu kwa uhalisia, sio kila kitu tunachokipewa tunakipokea. So hapa ningependa watu wa balance na ushahidi kama ulivyo, na issue ni very serious, especially kwa nchi kama Ujerumani, nchi ambayo inaonekana ndio yenye demokrasia bora zaidi Ulaya, nchi ambayo inaonekana kwamba watu una uhuru na usawa na vitu kama hivyo. Na ukiingia kwenye bunge la Ulaya ndo huwa lina maongezi ya aina hii yako very black and white, yanaongelewa sana especially na yule dada ambaye ni wa kutoka Northern Ireland na baadhi ya viongozi wengine wa Ulaya wanaongea kabisa kwamba sisi tunaongelea demokrasia, lakini tunachokifanya ni kinyume na hiyo, na kwamba tuna double standard. Kwa hiyo ningependa kwamba ni highlight hivi vitu watu wapate kuelewa kinachojiri.
Olga amekwenda Russia kama sehemu ambayo anaamini kwamba atakuwa safe na familia yake na vitu kama hivyo, lakini Russia pia na utawala wa PUTIN una historia hiyo hiyo pia ya kuwafanya critics wake, watu wanaokosoa serikali yake, kuikimbia pia nchi hiyo. Kwa mfano, kuna utafiti umefanywa unaonyesha kwamba kuna watu karibu wa Russia, Urusi, karibu 3,200 ambao wamekimbia Urusi, wanaishi Ufaransa, wanaishi Ujerumani, wanaishi Poland, wengine Cyprus, na hii ni kutokana na kuogopa utawala wa Vladimir PUTIN. So naona nobody's perfect hapa.
Unachosema ni ukweli, ila sasa nataka tuichambue, tuidissect. Cha kwanza, Hata Navalny ambaye marehemu tunakumbuka kwamba alitoka akakimbilia nchi za magharibi, alafu akaja akarudi na ikatengenezwa kama ni mpinzani wa PUTIN na vitu kama hivyo, na wapo wengine, lakini tunaangalia narrative imetengenezwa vipi, taswira, presentation ya hizo data zikoje. Kila nchi, takriban kila nchi ina baadhi ya viongozi wake ambao wanapoenda kinyume na maslahi ya viongozi wanakuwa wako katika hali hii aidha ya kukimbia na vitu kama hivyo. Mfano, kwa Marekani kuna issue ya Julian Assange, na issue ni very sensitive. Ni mtu ambaye yani wanamsakama na ni kwa sababu hajawahi kushindwa kesi hata moja ya chochote ambacho amekitoa. So any information ambayo ameitoa walimpeleka mahakamani na akashinda. Kwa hiyo inaonyesha kwamba alichokisema ni cha kweli. Hiyo ni mfano mmoja, na sasa hivi wako kwenye process ya kum-extradite. Wanaforce sana serikali ya Uingereza imtoe Marekani, imtoe Uingereza, impeleke Marekani. Back to Russia. Viongozi wa aina hiyo wapo na wapo wameondoka. Mimi naweza nikasema nina utaalamu wa muda mrefu wa kufuatilia Urusi na PUTIN na vitu kama hivyo. Wapo viongozi hata kwenye uchaguzi ulioisha hii, wapo viongozi ambao wanachukuliwa hawa ndo wapinzani wa Urusi, wa PUTIN, ambao kwenye uchaguzi mtu anaweza akapiga 15%, 20%. Kwa hiyo ana uzito pale, lakini mpaka leo hii wako pale. Kuwa mpinzani wa PUTIN hakujawahi kuwa shida. Shida ya PUTIN, na watu wote wanakuambia, analyst wote wanakuambia, PUTIN shida yake utakapokuwa ni msaliti, utakapokuwa unajihusisha na serikali za nje kwa ajili ya kuundermine security ya Urusi, basi hapo moja kwa moja utajikuta uko kwenye mazingira ambayo ni hatarishi. Na hii kwa watu ambao ni watu wazima wanajua all over, hata nchi zetu za Afrika na hivi vitu utasikia mtu fulani kafa ghafla, mtu fulani kawa hivi, iwapo inaonekana kwamba unajihusisha na nchi za serikali za nchi za nje kwa ajili ya kudhuru maslahi ya kimsingi na kiusalama ya nchi yako. Ila wapo wapinzani ambao wako Urusi wanafanya shughuli zao za kipinzani miaka nenda miaka rudi, na hivi vitu vipo. Ila inapokuja sasa issue ya secure, yani unaisaliti Urusi, hapo ndo PUTIN yupo, na hivi vitu viko all over. Kuna mfano nitakutolea tu kidogo. Kuna wale whistleblower wa Boeing juzi uliwaona, na hao mifumo ipo. Kuna yule ambaye alitoa siri ya CIA ambao ndo walichukua CIA, ndo walifanya kwa makusudi kuwaambukiza watu weusi Marekani kutumia unga, ili wao ndo CIA walikuwa wanachukua unga kutoka nchi za Latin America wanaziingiza Marekani, wanawauzia watu weusi, alafu faida ya zile hela walikuwa wanazitumia kwa ajili ya harakati zao za kupindua nchi Latin America. Yule mtu ambaye alitoa hii siri pia walimuondoa. Umeona? Kwa hivi vitu viko kote, lakini sasa nikasema inabidi tuidissect jinsi inavyowekwa. Kwa upande wa PUTIN wamechukua idadi let's say watu 3,000 na kama hivyo. Natamani wangechukua na nchi zingine ili walinganishe. Na kwa Marekani kuna watu wangapi wameondoka, Ujerumani watu wangapi wameondoka, Ufaransa watu wangapi wameondoka na wako wapi. Lakini of course kwa vile wao ndo mainstream media na wao ndo wana control narrative, wanaweza wakaitengeneza na ikaonekana ni upande mmoja ambao wa PUTIN ndo ambaye anafanya hivi vitu. Lakini kiuhalisia karibia nchi zote mpaka nchi zetu za Kiafrika na vingine tushai kushuhudia hata majuzi kati hapa baadhi ya matukio ambayo yametokea. Iwapo utaenda kinyume na maslahi ya nchi yako na kwa kushirikiana na agency au nchi za nje, moja kwa moja unakuwa ni legitimate target ya viongozi. Sasa sisemi ni sahihi au sio sahihi, lakini that is the reality, huo ndo uhalisia.
Get in the know, come on and get the